E bana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na kocha wa mpira hapa, kocha wa soka Zuberi Mkalaboko. Tunazungumza story trending tu kwenye michezo. Kupata update kama hizi, basi subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana kwenye interview hii tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR, ambapo wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi mbalimbali pale kama Metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Puti, zote kwa bei nafuu sana. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. KP Auto Color bwana anakukaribisha sana wewe kama ni fundi wa magari, wewe mpaka rangi magari, mmiliki wa gereji au mmiliki wa gari kupata rangi bora sana. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hao ndo mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wanafanya leo tupige story na kocha Zuberi Mkalaboko. Kocha Zuberi Mkalaboko, performance ya Young Africans kwa tukiangalia pia na inavyozungumziwa, tunaweza tukasema hii performance ndio kitu ambacho pengine kinapalia wachambuzi.
Yanga ni tajiri anayechukiwa na maskini. Ataambiwa Freemason, mdhulumaji, jambazi, mwizi, hana maana huyo, na mambo yanakuwa mengi. Lakini lazima wakati mwingine tuheshimu timu zinavyocheza na lazima tuheshimu football ilivyo. Bahati mbaya tuko kwenye nchi ambayo watu wanapenda sana kufurahisha nafsi zao na sio kuangalia uhalisia ukoje. Kwa sababu hii Yanga tunaosema kuna mechi imeshinda goli moja tulilalamika hapa hapa. Kuna mechi wamesare, kuna mechi wakishinda malalamiko yanakuwa kubwa. Lakini wakati mwingine Yanga, mafanikio ya Yanga yanachochea watu kuichukia. Mafanikio ya Young Africans yanachochewa kuchukiwa. Sio kuchukiwa tu, kuhusudiwa. Sio kuhusudiwa tu, kuonewa na wivu. Na sio wivu tu, yanatia hasira. Na sio hasira tu, yananyongonyesha.
Mafanikio ya Yanga.
Na sio yananyongonyesha tu, yanauzi. Na sio yanauzi tu, yanakaraisha. Na sio yanakaraisha tu, yanakatisha tamaa. Na sio yanakatisha tamaa tu, inaonekana yana muendelezo. Sasa namna pekee ya mapambano ya Yanga kwenye hatua kama hizi ni lazima wivu, majungu, fitna, chuki, hasadi, malalamiko
Mafanikio ya Yanga.
ndio yanaleta shida. Na mimi nawaonya Young Africans waendelee kuwekeza kwenye pichi. Chuki ni silaha ya maskini kwa tajiri. Wao ni matajiri wa mafanikio ya football ya nchi. Wasihangaike. Narudi kwa Simba. Simba, mashabiki wana deni na timu kwa mafanikio. Wekezeni kwenye football. Mashabiki wa Simba wafurahi. Sababu si kazi yetu kuvionya vilabu. Yanga wamewekeza sana kwenye football. Na kinachoibeba Yanga, maana tutoe siri hapa leo kusaidia, ni mfumo wao tu wa uongozi unaoruhusu uwajibikaji wa pamoja kwa maslahi ya timu. Wanashikamana viongozi, wanashikamana mashabiki, wanashikamana na timu. Simba kama wana tatizo kidogo ukiliangalia, wanagawanyika viongozi, lakini pia hata mapambano dhidi ya timu yao. Unaona shida inapokuwa. Na sasa hivi nafikiri juzi ndio transformation ile imekuja ile. Kama ikisimama ile transformation ile, nadhani ndio tutawaona nao wanawekeza kwa kuaminiana kama alivyofanya Gharib na Hersi pale Young Africans. Lakini kwa sasa wawekeze nguvu kwenye timu. Wakati mwingine kupata mafanikio sio kwa sababu una njaa basi hutakiwi kufikiria kushiba. Unaweza ukapambana ukashiba hata ukiwa kwenye mazingira magumu. Simba wawekeze kwenye timu zaidi. Wakati mwingine kutengeneza picha ama maelezo ya manunguniko nje ya uwanja kwa mashabiki inakuwa silaha za viongozi kujitetea hata wakipoteza ubingwa wasilalamiki kwenye hivi vilabu vyetu. Sasa tusitengeneze notion kwamba tukipoteza ubingwa sio sisi hatuna kosa. Hakuna msimu mbaya ambao unauona dalili yake mbaya kama huu Simba endapo hawatapata ubingwa. Kwa sababu walianza vizuri, Yanga hawakuwa vizuri, japo hawakufanya vibaya, Yanga mpaka wameimarika. Lakini hakuna msimu mgumu kwa Simba na Azam kupata ubingwa kama msimu huu ambao Yanga sasa hivi mechi hizi 10 zilizobaki wamebadilika kabisa kama wameanza ligi upya. Sasa nini nataka kusema? Nataka kusema tujitahidi kuvisaidia vilabu vikurekebishe makosa yao ya kimpira. Lakini mimi nitakuja kuambia kitu kimoja ambacho tuna tatizo katika nchi. Wachambuzi kama mchichapori, mwanamke mzuri asiyekuwa na matunzo chini. Unajua mchichapori ni kama mwanamke mzuri asiyekuwa na matunzo, ndio baadhi ya wachambuzi. Baadhi ya wachambuzi ni kama mchichapori. Yaani mwanamke mzuri asiyekuwa na matunzo. Matunzo ndani ukienda ni ile hali ya kusaidia hivi vilabu. Kwa mfano, sote tunaweza tukalopoka tukasema ligi yetu ina kupanga matokeo. Vyombo vya habari sio chombo cha tuhuma. Vyombo vya habari vina uwezo wa kukusanya taarifa za uchunguzi. Sisi tunafanya investigative journalism. Sisi tumesoma wote sisi.
Ndio kweli.
Mbona tufanye investigative journalism tusaidie mamlaka? Kama EPA, escrow vilifanya kazi vyombo vya habari na mamlaka zikaingia kazini, mambo yakaibuka. Kwa nini sasa hivi tuanze kufanya kazi ya tuhuma kama tuko stendi? Na kila mtu baada ya kutoka tuhuma, baada tuingie field, taaluma yetu inaruhusu uchunguzi wa kisayansi. Utofauti wa sisi wanahabari na polisi nani katika namna ya kukusanya taarifa ni mtindo ule ule mmoja, ila hao wengine wanapeleka kwa ajili ya ushahidi mahakamani, sisi tunaandika jamii ijue. Sasa mimi nilitegemea sasa hivi waandishi wa habari baada ya kusikika yaliyosikika, twende tukafanye uchunguzi, tulete taarifa mezani, tuibue skendo, tuisaidie jamii, tusaidie mpira. Tunabishana kuandika comment, lakini sio kwa bahati mbaya, kukua kwa teknolojia na haki binadamu za kikatiba, tasnia ya habari ni taaluma kwenye ajira, lakini kimuundo katika haki zetu kila mtu ana uwezo wa kukusanya habari. Ibara ya 19 katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sinasema hivyo, ibara ya 18 18.
Kweli.
Sasa ndio imeibua swala ambalo kila mtu anaweza kuwa mwandishi wa habari, inaitwa citizen journalism. Na kwenye tasnia ya habari kuna watu sio wanahabari wanafanya kazi za habari. Sasa wanapokuwa wanafanya hizi kazi za habari, watu ambao sio wanahabari ndio tunaanza kuona tunapata analysis gap. Naelewa vizuri, ambazo zinaanza kutuletea changamoto, hata kushauri tunashindwa, wote tunageuka tunalalamika. Sasa hivi mimi nadhani baada ya kuonekana ile imeibuka kuna tetesi za kupanga matokeo, waandishi wa habari tuingie chimbo, tufanye investigative journalism, tuisaidie mamlaka. Sio kila mtu anaandika kwenye peji yake kama kuna vita baina ya walioibua, waliotoa kauli dhidi ya wengine, wanaona kama ni si jambo limetokea, basi kuna chombo kiingie kitengeneze credit. Sasa naona hii kazi imewashinda wote, nitaifanya mwenyewe.
Bwana kocha.
Si mwandishi wa habari na ithibati, nitaifanya mwenyewe. Kufunza watu investigative journalism inafanyikaje.
Inahitajika somo hapo.
Kutwa tukumuuliza Ally Kamwe, kutwa kumtafuta rafiki yangu mzee wa Jambia, siku limesemwa, twendeni field. Acha hao wengine wanaovutana huko, hao wasiwi namna gani, twendeni field tuisaidie tasnia. Sasa ukirudi maana yake waandishi wa habari hatujui kufanya kazi yetu. Lazima tuwe na notes for news, twende tuka investigate, tusaidie mamlaka. Yani kama sisi kama mashabiki, haya mambo yanasemwa, waandishi wa habari hayasemwi, twendeni tukachunguze. Sisi tumesoma sayansi ya uandishi wa habari. Kwa hiyo nchi hakuna waandishi wa habari wa uchunguzi kwenye michezo, hamna. Wote ni maripota, watu wa taarifa, watu kwenda kwenye press. Shida tumetengeneza waandishi wa habari kwenda kwenye press. Na hapa nadhani bodi ya ithibati iangalie. Nchi ina changamoto ya habari za uchunguzi. Hapa inabidi habari ya uchunguzi yenye ushahidi, betting zikoje, kuna kuwaje, kitu ambacho mamlaka ipite humo. Sasa imeshindwa, mimi nitafanya. Kwa mapenzi ya Mungu na mniombee dua.
Kocha Zuberi Mkalaboko, tumalizie kwenye hapo. Unadhani ili swala la kupanga matokeo kwenye mpira wa miguu ipo, labda sio kwa ligi tu ya Bongo, labda pengine hata sehemu nyingine, haya mambo yapo?
Ipo kwa sababu ni uhalifu, unapangwa kwa dhamira ya kihalifu. Kwa hiyo sio kitu cha kupuuza. Kama kinatajwa kichunguzwe. Kama kuna ushahidi utolewe. Ni sahihi kuleta ushahidi ili ishughulikiwe, kwa sababu likibaki hivi hivi, hizi notion zinazoendelea zinaleta picha gani? Pengine hatuna, pengine tunalo, bila ushahidi tutapataje? Kwa hiyo kama lipo litolewe ushahidi, kama halipo lichunguzwe lionekane halipo.
Lipo, linatajwa duniani kwetu kwa sababu linatajwa, lichunguzwe. Lakini likiwa linaongelewa hivi tunaweza tukabariki kama kitu ambacho kimetushinda. Kumbe hatukuwahi kufanya uchunguzi kwamba kumbe tatizo hatuna, sisi tunasema tunalo, au tunalo tunasema hatuna.
Tuna ngapi kwa aina ya mechi zenyewe zinazochezwa? Madaraja ya timu unakuta ni tofauti.
Madaraja ya timu duniani kote hayafanani. Ila tu wakati mwingine mchezo unachezwa fair. Hata kwetu kuna michezo inachezwa fair, kuna michezo makosa ya waamuzi. Sasa waamuzi ni kosa ambalo tunajua liko wazi. Kwa hiyo haya yote yapo.
Inahitaji uchunguzi.
Uwezo wa waamuzi kila mtu anaujua ni mdogo. Hilo ni moja. Lakini wakati mwingine kuna mechi unaona kabisa hapa kuna changamoto za kiuamuzi. Lakini kuna mechi unaona quality ya timu iko chini. Sasa nani asiyejua kwamba kuna hizi timu za hivi wewe utegemea na Mungu amfunge Simba jana? Yaani Yanga afungwe na Mbeya City Dar es Salaam. Mbeya City anatoaga sare, hajawahi kumfunga Yanga, anatoa sare tu huko Mbeya.
Sasa swala la waamuzi hapo kocha, waamuzi kweli hahitaji uchunguzi kwamba kweli viwango vyao viko chini, lakini kuna wengine ikisemekana kwamba wanapokea pesa.
Yote akichunguza tupa ushahidi, lakini viwango vya waamuzi wetu viko chini. Mbona tuwaone hata michuano ya kimataifa wakienda?
Kwa hiyo inathibitisha viwango viko chini.
Viko chini na makosa yao mengi ya viwango tukiyaona, lakini inahitajika uchunguzi pia kuhakikisha, kwa sababu rushwa ni jambo ambalo linahitaji science ya jinai, science ya kiupelelezi. Lazima ifanye evidence science ifanye kazi.
Bana, tumezungumza vitu vingi sana hapo na kocha Zuberi Mkalaboko. Tuachie maoni yako hapo chini, itakuwa vizuri kabisa kama ukitokea kile ambacho tumekizungumza hapa, wewe kwa upande wako umekionaje? Lakini pia subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tumewezeshwa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa pale na daraja la reli ya SGR, ambapo KP Auto Color wanakukaribisha sana kama wewe ni mpaka rangi magari au fundi wa magari au mmiliki wa gereji kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako na afurahie kazi yako, basi fika pale KP Auto Color. Au wewe kama ni mmiliki wa gari unahitaji rangi original, rangi bora kabisa ambayo itakuwa na muonekano mzuri kwenye gari yako au pia itadumu kwa muda mrefu kwenye gari yako bila uchakavu, fika pale KP Auto Color. Pia mzigo unapotaka pale wanakutumia kwa wale ambao wateja wa jumla na rejareja, popote pale mzigo utakufikia kwa uaminifu mkubwa sana, na rangi zao ni original. Watoto wa mjini wanaita OG, kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Wana rangi mbalimbali kama aina ya metallic, 2K, NC, Putty, Hardener, Standard. Wale watu wa magari watakuwa wanafahamu vizuri, au wale wapaka rangi magari watakuwa wanafahamu vizuri uimara wa rangi hizo za Advanced Automotive Paint. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Inawezekana kuna rangi unahitaji na umeikosa, basi KP Auto Color ukifika na sample tu wao wanakuchanganyia na inapatikana rangi ile ile halisi bila makosa kabisa. Wanapatikana Ilala, nimeshakwambia, pale mkabala na Machinga Complex au karibu na daraja la reli ya SGR. Hapo kwenye picha unaona vizuri kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndo mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.